Mungu anapokufanya kuwa kichwa, maana yake amekuinua. Anasema na wewe utakuwa juu daima, wala hautakuwa chini. Iwapo utasikiliza sauti hii ya neno langu ambayo leo ninakuamuru, utakuwa ni kichwa wala sio mkia. Iwapo utaisikiliza sauti ambayo ipo kwenye neno langu, ambayo neno langu ni amri. Kila neno la Mungu ni amri, ni agizo, ni amri, sio ushauri. Hatuna amri 10. Aliyekwambia tuna amri 10 amekudanganya. Amri 10 ni kipindi kile Musa alikuwa akipokea Biblia ya kwanza, ambayo ile Biblia ilikuwa na mistari 10, zile amri. Lakini baada ya hapo tuna full Bible. Tuna Biblia ambayo ni kamilifu mwanzo mpaka Ufunuo. Hatuna amri 10, tuna amri zaidi ya milioni. Kila neno la Mungu ni amri. Kila andiko ambalo limeandikwa kwenye Biblia ni amri. Vile vile ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ipo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni amri. Ukitaka kwenda juu katika eneo lolote lile, tii neno la Mungu. Usichukulie neno la Mungu kama andiko, chukulia kama sauti. Usichukulie neno la Mungu kama ushauri, chukulia kama amri. Wale ambao wanashika amri za Mungu wanaamuru mambo makubwa katika maisha. Amri za Mungu hukutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu. Abraham kwa sauti ya Mungu alitoka machakani akafanyika kuwa ni mtu mkuu. Mungu anataka kukufanya uwe mkuu. Mungu anataka kukupeleka kileleni. Kuna kilele ambacho amekiandalia watu wake. Kwenye kile unachokifanya kuna kilele. Upo kwenye ndoa kuna kilele. Uko kwenye biashara kuna kilele. Upo katika masomo kuna kilele. Sikiliza, inapotokea dhoruba, inapotokea mashaka, watu ukimbilia wapi? Kileleni. Chini kunapokuwa na mafuriko, sehemu salama ni wapi? Kileleni. Chini kunapokuwa kuna shida, unafukuzwa na mbwa, wapo kukimbilia? Kileleni, kwa mti. Sehemu ambayo ni salama ni kileleni. Huku chini tumejaa watu wengi. Huku chini hakuna pumzi ya kutosha. Huku chini hakuna kupumua. Ukitaka kupumua, toka chini, nenda wapi? Juu. Ni sauti ya Mungu pekee ndiyo itakayokufikisha kileleni. Unataka ndoa yako leo hii iinuliwe, iende juu ya dhoruba ambazo zinawapiga wengine. Sauti ya Mungu. Niliwaambia Jumapili iliyopita, Abraham alisikia sauti ya Mungu, na ile sauti ya Mungu ikakomesha dhoruba kwenye ndoa. Kulikuwa na mtafaruku kwenye ndoa, kulikuwa na sintofahamu, kulikuwa kuna vita kati ya Abraham na mkewe Sara. Sara alianza kumlaumu mmewe, ingawa Sara ndiye alikuwa chanzo cha matatizo. Badala ya Abraham kuanza kupambana na Sara ambaye ndio chanzo cha matatizo, Abraham akautafuta uso wa Mungu na akaisikia Sauti ya Mungu ambayo ilikomesha kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ile ndoa. Mwanaume ambaye anaisikia sauti ya Mungu huipeleka ndoa yake kileleni. Mwanamke ambaye anaisikia sauti ya Mungu hutoa ndoa yake kwenye machafuko na kuipeleka wapi? Kileleni. Leo tumesikia ushuhuda. Nadhani kulikuwa kuna sintofahamu mpaka mwanaume anakuja kushuhudia kwamba mke wangu kuna mahali alikuwa hapumui, na labda hiyo hali ingeendelea kwa muda mrefu angelipuka. Sababu kila mmoja wetu ana limit of tolerance. Kila mmoja wetu ana kikomo cha uvumilivu. Lakini kabla mjipuko hujaja, mke kaisikia sauti. Bwana kuhusiana na huyu mwanaume. Bana ministry achana nayo. Mweke huru. Acha kumbana bana, mpe nafasi apumue. Leo hii mwanaume anakuja kufanya nini? Ukiona mwanaume anakuja kushuhudia, ameanza kupumua. I'm telling you now. Hicho kibinyo ambacho unakipitia, unahitaji kusikia nini? Sauti. Kibinyo sio lazima ngumi. Kibinyo sio lazima kutokuelewana. Kila ndoa imekusudia kupaa. Kila ndoa imekusudiwa kuona mkono wa Mungu. Kuna mmoja katika ndoa anaweza kusababisha mkono wa Mungu usionekane. Unahitaji kusikia sauti. Sikiliza, Mungu ametuandalia watu wote mahali pa juu. Kila mmoja wetu ana hatima iliyo kuu. Kila ndoa imekusudiwa kuwa ni ndoa kuu kati ya ndoa zingine. Sikiliza, kitakachofanya ndoa yako iweze kuwa ni ndoa kati ya ndoa ni pale ambapo unamsikia Mungu kila nyakati. Unapoacha kumsikia Mungu, utasikia maagizo ya serikali. Utakapoacha kumsikia Mungu, utasikia washereheshaji, wachungaji. Utakapoacha kumsikia Mungu, utasikia sauti ya baba mkwe, sauti ya mama mkwe. Utakapoacha kumsikia Mungu, mtaanza kusikia sauti ya matatizo. Kuna vitu vingi ambavyo vinazungumza kuchangia katika ndoa yako. Inategemea ni nini ambacho unasikia ambacho kitafanya ndoa yako iweze kukwepa. Sikiliza, kama unaendesha ndoa yako kutokana na ushauri ambao baba yako na mama yako walikupatia, usitarajie ndoa yako kuvuka kiwango cha baba yako na mama yako. Sasa baba yangu alinishauri. Angalia ndoa ya baba yako na mama yako. Huyu anayekushauri. Anayekushauri kabla hujaingia kwenye ndoa halali nyumbani. Mama ambaye siku ya ndoa anakushauri ana manundu. Kwa hiyo hafai kukushauri uweze kuwa na ndoa tamu. Nawe utaisikiza kwa bidii sauti ya Mungu anayekuagiza leo. Nawe sikiliza, hakuna mahali Mungu amesema ndoa ni ya kuvumilia. Hakuna. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kuvumilia shida. Shida hazivumiliki. Matatizo hayazoeleki. Sasa nimezoea shida, we ni muongo. Shida hazizoeleki. Shida huleta huzuni. Shida huleta maumivu. Shida huleta aibu. Hakuna mtu ambaye anazoea shida. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuvumilia matatizo. Ndio maana Mungu ameweka sauti yake kuwa ni mlango wa kufunguliwa kutoka kwenye shida. Namshukuru Mungu ambaye amekuwezesha kuvumilia. Lakini ninachokuambia ni kwamba huhitaji kuvumilia. Unachotakiwa ni kufurahia ndoa. Ndugu yangu, utavumilia ndoa mpaka lini? Niambie, utavumilia mpaka sasa? Namvumilia tu mwanamume, namvumilia tu mpaka unaingia kaburini, wewe una uvumilivu. Wakati Kuna wenzako wanaenda Dubai, wakati kuna wenzako wanaenda Serena, wakati kuna wenzako wanaenda bichi, wewe unasema unavumilia. No! Sema no! Sema hamna tena uvumilivu. Sema lazima nisikie sauti kwa ajili ya ndoa yangu leo. Ala, leo nilikuwa sihubiri ndoa, leo nilikuwa nahubiri kufanyika kwa mtu mkuu. Jumatano ndio nitafundisha ndoa. Juma ngapi?